Welcome to my channel. So Moses Kuria after amesema there is no election in 2027, a day later akaresign. Unaona hii kuna venye ina sound odd sana, na majority of the people think that haja resign, hiyo ni mchezo wa town. Unaona hiyo ni plan fulani yenye ako nayo yeye na Ruto. Juu saizi tunajua huko hivyo Mount Kenya Ruto ako unpopular sana. So wasee wanasema like Moses Kuria akiresign hivyo Ruto atamuendorse like chini tu ya waba bila nyi kujua, ataanza kujifanya ako na beef na Ruto, then aseme anasimama for presidency, si ati ndo ashinde, ndo adivide zile kura za Mount Kenya zenye maybe zote zingeendea DCP. Unaona, so sijui kama hiyo ndo plan yao ama maybe venye alisema hivyo there's no election, but hiyo tu statement ya there is no election in 2027, hiyo statement inafaa tuiangalie fiti juu pia kulingana na process za IEBC nini nini, venye kunaenda venye inaonekana, ni ukweli inaweza kuwa there is no election in 2027. Unaona, na hadi tukirise up tuseme demonstration streets, so far tushaona demonstrations zimekuwa infiltrated, unaona, by the government ama by the opposition, but strategy yao ni kuinfiltrate ndo zionekane ziko dangerous, so zisifanyike. So venye Moses Kuria alisema hivyo there is no election in 2027, ni kama aliexpose the hidden plan. In reality election nafaa zikuwe 2026 according to the constitution, nafaa zikuwe 2026 August, but venye Moses Kuria ameandika kwa handle yake ya Twitter there is no election in 2027, si ati inamaanisha itakuwa 2026, inamaanisha ni plan yao ya kucarry forward hizo terms za the ruling president so that ziongezeke at least ifike hapo hivyo, yani acheze tu na delay. Unaona, since ashaona ako unpopular in the whole country, so plan yake ni kudelay. Unaona, then plan yake ya kwanza naona ikiwork hizi za ku cut short the demonstrations. Unaona, by now hadi wasa wana demonstrate wanaanza kujiuliza maswali mbili like should we stop the demonstrations ama should we continue? Juu the people suffering on those demonstrations hadi si people in government. Yes, the government imetense, tension iko juu, but the people suffering from those demonstrations ni just citizens. Naona kama for example nimeona nini, kuna mother fulani alikuwa na supermarket na maduka zingine mingi kama hivi saba, na zote zilikuwa looted, ingine ikachomwa nini nini. So alikuwa anasema property yenye imeenda lost ni 200 million. Naona workers wenye alikuwa ameajiri wenye sasa wata lose kazi zao ni 300, na bado alikuwa na support the deaf with scones daily. Naona so kumharibia hiyo property yake, hiyo business yake ita cost very many people. Then bado kuna wengine kama kuna ile Magunas supermarket, the owner is not in government. Unaona hizo shops zingine zote zimelootiwa, owners tu ni Wakenya wa kawaida.
So those owners kwanza hao wenyewe wataona these demos ziko destructive, unaona, there is no need of these demonstrations. So our owners wakijitoa, the people who wenye owners walikuwa wameshikilia, let's say the 300 workers wenye wame lose kazi zao kwa that property maybe ya supermarket, those 300 workers pia wataona the demos do not make sense. Aya, the family of the 300 workers, unaona, au pia hivyo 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 hivyo. So hiyo ni strategy fulani ya ku instill nini hiyo distraction syndrome. So mtakuwa mnaona kuingia kwa streets we are not making it, unaona, juu kama ni kuprotest ama kudemonstrate, mahali inafaa wasee waende ni kudestroy maybe ni parliament ama State House. But kama ni property za wasee hivyo, kuna vile wasee watakuwa divided, but si protesters ndo wana destroy hizo properties za wasee. Watu wana destroy the properties ni government sponsored goons. Ndo hiyo agenda ikuwe clear. But bado hii government sponsored goons ziko in two way. Kuna goons wa government na kuna goons wa opposition, unaona. So government inaleta goons wake wengi, opposition pia inaleta goons wake wengi. So with that the number of goons itakuwa juu sana, na wote wametumwa na agenda different, unaona. Tuseme government ikituma goons inataka ione ni kama ni peaceful protesters ndo wanafanya destructions. Opposition ikituma goons inataka protesters waone ni government ndo imetuma goons, unapata. So wasee wenye wanaumia ni the peaceful Kenyans and protesters, because politics is just about evil strategies and dirty games, unaona. Juu opposition penye iko ina enjoy because they are hoping to get in power in 2027, na government penye iko pia ina enjoy because they are in power. Citizens penye wako katikati, they are not enjoying. Wanasemaga fahali wawili wakipigana nyasi ndo zinaumia. So the same thing applies in this situation, unaona. Then pale streets kulikuwa na police brutality. Kwanza kuna polisi fulani hivi nimeona. Sasa hii story ya police brutality ni police nini, government ndo inawaweka hivyo wakuwe brutal. Hiyo hatuwezi sema ati ni opposition. There's no way opposition itafanya police wakuwe brutal. It's the government ndio imewaambia. Naona kuna polisi fulani after killing somebody walidrag his body, badala ya kuibeba walidrag the body. So hadi kama mtu alikuwa na life, naona maybe bado hakuwa amededi fit, so waliivuta mtu yangu. So in other terms ni walimmalizia kumuua. Naona bado kuna polisi fulani alisikika akisema tuache saa hii majioni ndo matime yetu ya kuua. Unaona, a certain police officer recorded. The good thing ni ati cameras are everywhere na kila mahali watu wana record. So vitu kama hizi hadi media ikijaribu kuhide nini nini, they'll just come out zenyewe tu, unaona. But history ya Moses Kuria hiyo tu ni ya kudivert attention, juu Moses Kuria venye anajulikana ni mtu watermelon, unaona, ni mtu anakuwaga hapo katikati.
Ni mtu fulani anabehave kama Mudavadi. Mudavadi bora apewe tu zake anakuwa fala. Unaona, the same thing kwa Moses Kuria. Huwezi niambia ati mtu amekuwa advisor of the president all those while, all those times. Unaona, amekuwa cabinet secretary, amekuwa nini nini, then useme ameresign kiuzuri. Unaona, na kazi ya kuwa advisor ni kucommunicate. So inamaanisha hadi ukisema umeresign, then bado you can communicate, you can give your opinions, you have not resigned. Unaona, yani umeresign tu publicly tu ndo the public figure ione you are no more in that position, but in reality you might be bado kwa hiyo position. Juu kuna ule kama Eliud Lagat, unaona, the DIG alisemaga ame step aside. Ku step aside in other times venye watu wali understand ni ku resign, unaona, but in reality bado ako wera. Hadi kuna video kwa ile demonstration fulani ilimwonyesha akiwa KICC full nini rooftop akipeana orders. Juzi sijui ama ni jana, alikuwa anaescortiwa huko hivyo Turkana, unaona. So ku step aside ama ku resign, it does not mean anything, unaona. Hiyo tu ni mchezo wa tauni, like wanadai kudivert hiyo attention. Wajua government ikiona attention mingi they cannot handle, unaona. Wakiona attention mingi imeenda kwa DCP, attention mingi imeenda kwa police brutality, attention mingi iko kwa protest, unaona, attention mingi iko kwa hiyo must go. So ita create means zenye ita regain its popularity, unaona. And one of the means sasa ni hizo za kuunda script. Government kwanza inakuwaga na script, unaona, hii inakuwaga play. Unaona zile madrama festival nini nini, mshaijiuliza mbona the winning team tuseme pale hizo zinaanzianga nini county nini sub county, zinaenda counties, zinaenda regionals, then nationals, unaona. So mshaijiuliza mbona hiyo time ya nationals huwa wanaenda State House? Every individual mwenye atawin nationals huwa anaenda State House. Ni kwa sababu huyo mtu anaenda State House juu atakuwa script writer, juu the government is all about the script, unaona. So kama kukiwa na situation fulani lazima wa create script. So kama saizi ni script ya Moses Kuria, so that kutakuwa na division kwanza among Kenyans. Kuna wenye watabuy that story na kuna wenye hawatabuy that story, and that's what they want, unaona. Juu kwanza kuna Kikuyu watasema Moses Kuria amekuwa betrayed nini, kuna kuwaga na ile syndrome fulani ya sympathy, unaona. Juu mtu kama Ruto votership yake mingi kubwa ilitoka from sympathy votes. Hizo sympathy votes ziligeneratiwa ile time alikosanaga na Uhuru. So hapo ndo Ruto akaanza kuflow na hiyo sympathy, akaleta ile agenda ya church, unaona. Akaleta ile script yake venye is just a mere chicken trader, unaona. Alileta ile agenda ya kuuza kuku. Na tukiangalia from the history, Ruto by the time alikuwa 24 years already alikuwa na make money tena mzuri. So hiyo agenda ya kuuza kuku hiyo tu ni story, unaona. Ni kama tu a millionaire akuwa anafuga a certain type of nini domestic animals, but Already mtu ana make millions through other ways. Juu alikuwa kwa serikali ya nani, ya Moi, unaona hizo times nini nini. So si mtu mwenye ati aliai sota from akuwe 24 years up to now. So hakuna vile angejiita hustler na ikuwe the real hustler. Unaona, ilibidi tena amekuja na hiyo agenda ya hustler, ilibidi amekuja na hiyo agenda ya nini, bottom up the economy, sijui akuje na hiyo agenda ya mama mboga, boda boda, sijui Mkenya wa kawaida nini nini, but hizo zote zilikuwa strategy za kugain sympathy votes. The same strategy ni Gachagua pia anatumia the same strategy. Like hii script iko wide, unaona inakata across every individual. Juu pia Riggy G mwenyewe akiwa kwa government alikuwa happy nini nini nini, but ilifika hiyo time yenye wamekosana kwa government, ndo sasa ikabidi amejitoa na akili yake ikarudi. But tukikumbuka tu fiti, akiwa kwa government yeye pia alikuwa brutal, yeye pia alikuwa anapeana orders nini nini, but saizi since ako na popularity after ametoka, akakuwa na ile inaitwa sympathy. Unaona, so saizi ako na sympathy from Kenyans. Unaona, na nadhani majority of the Kenyans wanapenda Riggy G juu ya nini, juu ya hiyo beef na Ruto. Kenyans will accept anybody mwenye ako na beef na Ruto. So si ati they'll accept you because of your agenda ama they know you are a good person. Mtu yote tu hadi saizi, mtu tu yote mwenye atasema Ruto must go publicly na aonekane ni kama ana fight Ruto, people will accept that person. But mtu yote mwenye atasema oh, Ruto is good nini nini, people will reject that person with immediate effect. Unaona, na hizo zote ziko kwa sekta ya psychology. Unaona, juu kwanza nilisikiaga story fulani, individuals wengi wenye huwa wanafungua church nowadays, they are not spiritual people, ni watu wenye they understand psychology. Unaona, the same thing ina apply kwa politics. Mtu yote mwenye anadai kuwa politician si ati ni a good leader ama ruler, ni mtu ana understand psychology, so that utajua our citizens unafaa kuwa treat aje at this time. Unaona, juu kunakuwaga na zile times za eruption, at this moment of eruption inafaa utumie strategy gani nini nini. That's why majority of the churches people go because of si ati they are seeking revival ama they are seeking change. Watu wanaenda ku nini, ku get the kujipea nini moyo, unaona. So ni aspect tu bado ya psychology. If you understand the people's mind, you can easily manipulate them. Unaona, utajua at this moment watu wanahitaji kitu fulani, so speech yangu acha ni direct kitu fulani. So hizi nini pastors na politicians, hiyo script ni same, hiyo agenda haiachani mbali, unaona. So mimi naweza advise msibuy hiyo story ya Moses Kuria. Hiyo ni story shallow sana, don't buy that story. Kuna mavitu mingi sana zina trend zenye Kenyans inafaa wakae rada nazo, kama IEBC ama hadi Moses Kuria unaweza pata baadaye baadaye atachaguliwa kama IEBC chairman if inawezekana. Hiyo ikihappen msishangae, but the real deal ni hizi ni script. Unaona, government iko na script na script zake tunajuaga.
Kuna hadi bado zile script za DCI, kuna zile script za nini, kama hizi za DCI si mnazijua. Moja ni kama ile Kware dump site, unaona, ati a person confesses to have killed 30 women, unaona, single handed.